Kipendacho kipindi cha Prayer Zone. Tutakuwa na neno la Mungu na baadaye utapata nafasi ya kupiga simu yako moja kwa moja studio na tutaomba pamoja nawe. Tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo amekuwa akifanya miujiza ya kupita kawaida kupitia kipindi hiki cha Prayer Zone. Usiondoke kando ya televisheni yako, Bwana yuko hapo na Mungu atakutendea mambo mema katika jina la Yesu. Ni Pastor Katana, ninakukaribisha sana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu wa saa 9, saa ya kusali, wakati unapokwenda kufanya maombi na neno lako. E Bwana, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Litume neno lako lituponye na litutoe kwenye maangamizi yetu. Tunaomba haya tukiamini kwa jina la Yesu, amen. Pendwa mtazamaji, ujumbe wetu siku ya leo na kichwa kinasema hakuna kama Yesu. Hakuna kama Yesu. Haleluya. Wako watu wengi ambao wamewahi kuzaliwa katika ulimwengu wetu. Wako watu wengi ambao wamewahi kuishi tangu Adamu alipoumbwa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kama Yesu. Hakuna kama Yesu. Hakuna kama Yesu. Yesu ni wa kipekee. Yesu ni wa kipekee. Kwa nini? Kwa sababu namba moja, hakuna kama Yesu katika kuzaliwa kwake. Watu wote waliozaliwa ni mwanaume na mwanamke walihusika kuzaa. Lakini huyu Yesu Kristo yeye hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanaume. Maandiko yanasema ya kwamba yeye alizaliwa kutoka kwa bikira. Mariamu alipouliza litakuweje jambo hili, malaika akamjibu akamwambia ya kwamba Roho wa Mungu atakufunika kama kivuli, na kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Wakati wote wamezaliwa kwa mbegu za baba yao, Yesu Kristo anazaliwa kwa uvuli wa Roho Mtakatifu. Hakuna mwingine kama Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna kama Yesu. Alizaliwa kwa namna ya tofauti, alizaliwa kwa namna ya kipekee. Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yeye alizaliwa ili aibebe dhambi ya ulimwengu mabegani mwake. Yeye alizaliwa ili awaokoe wanaoteseka. Alizaliwa